Mpango wa The Illegals ni mojawapo ya operesheni za kijasusi zinazojulikana zaidi katika historia, ulioendeshwa na huduma ya kijasusi ya nje ya Russia SVR. Operesheni hii ya siri iliyofichuliwa mwaka 2010 na shirika la upelelezi la Marekani FBI ilihusisha maajenti wa Russia walikuwa wakifanya kazi kwa siri nchini Marekani kwa miaka mingi, wakati mwingine miongo, bila kugundulika. Uvumbuzi wa mpango huu haukutikisa tu mahusiano ya kimataifa bali pia ulionyesha asili ya ustadi na ustahimilivu wa kijasusi katika enzi ya baada ya vita baridi. Mpango wa The Illegals ni nini? Mpango huu ulikuwa ni mtandao wa siri wa maajenti wa Russia, mara nyingi hujulikana kama wahalifu, waliokuwa wakiishi kwa utambulisho wa uongo katika nchi za kigeni. Tofauti na majasusi wa kawaida wanaofanya kazi chini ya kinga kidiplomasia, wahalifu hawa walifanya kazi bila uhusiano wowote rasmi na serikali yao. Mkakati huu uliwafanya kuwa vigumu zaidi kugundulika na kufukuzwa. Huko Marekani, maajenti hawa walijumuika katika jamii ya Marekani, wakijifanya raia wa kawaida na wanandoa pia, au wataalamu wa biashara na hata wazazi wakilea watoto. Waliishi maisha yasiyo na mashaka huku wakikusanya taarifa za kijasusi na kuanzisha mahusiano na watu wenye ushawishi ambao wangeweza kutoa taarifa za kimkakati au ushawishi. Na nini yalikuwa malengo muhimu ya mpango wa The Illegals? Malengo makuu ya mpango wa The Illegals yalijumuisha: moja, kuingilia mzunguko wa sera za Marekani. Maajenti hawa walilenga kuanzisha mahusiano na watunga sera, wasomi na viongozi wa biashara ambao wangeweza kutoa taarifa kuhusu sera za kigeni za Marekani, mikakati ya kijeshi na maendeleo ya kiuchumi. Mbili, kupata taarifa nyeti. Mpango huo ulilenga kupata taarifa kuhusu miundombinu ya kisiasa na ulinzi wa Marekani, ikiwa ni pamoja na taarifa kuhusu silaha za nyuklia na ushirikiano wa kimkakati. Tatu, operesheni za ushawishi. Kwa kujumuika katika jamii za Marekani, maajenti hawa walikuwa na uwezo wa kushawishi maoni ya umma na maamuzi kwa njia inayofaa kwa maslahi makubwa ya Russia. Nne, kuunda rasilimali za muda mrefu. Tofauti na misheni za kijasusi za muda mfupi, mpango huu ulilenga kuingiza maajenti kwa muda mrefu, wakijenga utambulisho wa siri ambao ungekuwa mgumu sana kufichuka. SVR iliwanoa maajenti wake kwa uangalifu mkubwa kwa ajili ya mpango wa The Illegals. Maajenti hawa walipitia mafunzo makali, ikiwa ni pamoja na mafunzo ya lugha, kuzoea tamaduni na kutengeneza hadithi au historia za nyuma zisizokuwa na dosari. Na mbinu za kawaida zilijumuisha: moja, utambulisho wa uongo. Maajenti hawa walichukua utambulisho wa uongo, mara nyingi wa watu waliokufa, kuunda pasipoti na nyaraka zilizoonekana halali. Mbili, mawasiliano ya nambari. Wahalifu hawa walitumia mbinu za hali ya juu kuwasiliana na Moscow, kama vile ujumbe uliosimbwa, steganografia, yani kuficha ujumbe ndani ya picha, na mawasiliano ya redio ya mawimbi mafupi. Tatu, utoaji wa ujumbe wa siri. Walitumia mbinu za kijasusi za jadi, kama vile kuacha ujumbe wa maandishi katika maeneo yasiyoonekana, kubadilishana taarifa bila mawasiliano ya moja kwa moja. Nne, teknolojia. Teknolojia ya hali ya juu ikiwa ni pamoja na kompyuta ndogo zilizosimbwa na mitandao isiyo na waya, ilirahisisha mawasiliano ya siri na wakuu wao. Tano, uhandisi wa kijamii. Wahalifu walitengeneza mahusiano kupitia mvuto, mitandao na kutumia maslahi ya pamoja kupata taarifa nyeti.
Juhudi za FBI za kukabiliana na mpango wa The Illegals zilikuwa za kina na zilidumu zaidi ya muongo mmoja. Kazi hii iliyojulikana kama Operation Ghost Stories ilianza wakati mtoroshaji kutoka huduma za kijasusi za Russia alipotoa taarifa muhimu kuhusu mtandao huo. FBI ilitumia mbinu mbalimbali za ufuatiliaji kufuatilia maajenti hawa. Moja, kunasa mawasiliano. Nyumba na maeneo ya kazi ya maajenti hawa yalirekodiwa ili kukusanya ushahidi wa shughuli za kijasusi. Mbili, ufuatiliaji wa kijamii. Timu za FBI zilifuatilia harakati za washukiwa na mwingiliano wao. Tatu, ufuatiliaji wa mtandao. FBI ilidukua mawasiliano yaliyosimbwa na vifaa vya maajenti hawa ili kugundua maagizo kutoka Moscow. Na mnamo Juni 27 mwaka 2010, FBI iliwakamata watu 10 kote Marekani, wakiwatuhumu kwa kula njama ya kutenda kama mawakala wasiosajiliwa kwa serikali ya kigeni. Vifo hivi vilikuwa kilele cha miaka ya uchunguzi na operesheni za siri. Na watu muhimu katika mtandao huo walikuwa ni moja, Anna Chapman. Labda ndiye maarufu zaidi kati ya maajenti waliokamatwa. Chapman alikuwa mfanyabiashara wa teknolojia aliyetumia biashara zake kama kifuniko cha shughuli zake za kijasusi. Muonekano wake wa kuvutia na haiba yake vilimfanya kuwa kinara wa operesheni hiyo katika vyombo vya habari. Mbili, Richard na Cynthia Murphy. Wanandoa hawa walikuwa wakiishi New Jersey, wakijifanya kama wazazi wa kawaida wa mtaa wa kifahari, huku wakipitisha taarifa kwa viongozi wa Russia. Watatu ni Donald Heathfield na Tracy Foley, wakijifanya wanandoa wa Canada. Waliingia kwenye mzunguko wa kibiashara na taaluma, huku wakipata taarifa za kijasusi za thamani zaidi. Wanne ni Vicky Pelaez na Juani Lazaro. Wawili hawa walifanya kazi kama waandishi wa habari New York, wakitumia taaluma yao kama kifuniko cha shughuli zao za kijasusi. Na mpango wa The Illegals ulisababisha athari kubwa za kidiplomasia. Moja, kubadilishana majasusi. Mara tu baada ya vifo, Marekani na Russia zilifanya ubadilishanaji wa maajenti wa hadhi ya juu. Maajenti 10 walibadilishwa kwa watu wanne waliokuwa wamefungwa Russia kwa madai ya upelelezi na ujasusi. Namba 2, kushtua vyombo vya habari. Kugundulika huko kulivutia jamii za kimataifa, huku Anna Chapman akigeuka kuwa nembo ya kijasusi ya kisasa. Tatu, mvutano wa kidiplomasia. Tukio hili lilileta mvutano kati ya Marekani na Russia, ingawa pande zote mbili zilituliza hali hadharani ili kuepusha madhara ya muda mrefu. Nne, marekebisho ya ujasusi. Mafanikio ya FBI yaliwalazimisha mashirika ya kijasusi duniani kote kufikiria upya mikakati yao ya kupambana na ujasusi. Mwisho, mpango wa The Illegals unabaki kwa ukumbusho muhimu wa kijasusi katika mahusiano ya kimataifa, na kufichuliwa kwake kulionyesha moja, mageuzi ya ujasusi. Ingawa mbinu za jadi za ujasusi zilionekana, mpango huo pia ulijumuisha teknolojia ya kisasa, ikiangazia mchanganyiko wa mbinu za zamani na mpya. Mbili, hatari za operesheni za siri. Muda mrefu wa kuingizwa ulihitajika kwa mipango kama hii hubeba hatari ya msingi zaidi, na kama inavyodhihirishwa na kufichuliwa kwao hatimaye. Tatu, haja ya uangalifu mkubwa. Tukio hili liliangazia umuhimu wa hatua madhubuti za kupambana na ujasusi ili kulinda usalama wa kitaifa. Mpango huu ni somo la kuvutia pia katika historia ya kijasusi, Linalofichua changamoto na hatari zinazohusiana na operesheni za kijasusi za kisasa na unathibitisha mchezo wa paka na panya unaoendelea kati ya mataifa ya Russia na Marekani. Mimi naitwa Ananias Edgar.